Mimi nikaamka nikakaa nikashangaa tu nipo uwanjani pale pale stadium, uwanja wa Taifa pale. Mimi nikasema sasa kwa nini haya yote yatokee? Mara kina bibi wakawa wamekuja na marobo ya common. Wakasema basi sawa, nyie kaeni kwenye goli la huku, mimi nikakaa kwenye goli la huku. Kina bibi huku na mimi peke yangu huku. Haya, nikawa refa mwenyewe afu nacheza mpira mwenyewe tena. Nikasema si mbaya kwa sababu mimi ndo na maamuzi katika hii mechi, si mbaya. Haya, mabibi na makomoni yao wakakaa kule. Mimi nikakaa pale nikasema haya sasa, kwa nini ng'ombe tusiwaruhusu tu na wenyewe waje angalie mechi hii? Wakaingia paka kibao pale, sungura bila kukosa. Tukaanza kuna nini? Kurukaruka na nini? Kichula chula kupasha nani misuli ya imani joto. Haya, tunashangaa tu Wydad wanajipendekeza. Sasa na Wydad bwana walivyojipendekeza wakafika uwanjani, sisi tukasema sasa tunafanyaje fanyaje? Simba kumbe wakaipata ile taarifa, mara ghafla Simba wengi wakajaa. Tukasema sasa hapa tunaondokaje? Hawa Simba watatunyafua sisi, kwa sababu Simba wana tabia wakimwona binadamu wanasema kwamba tuangaliane macho. Haya, tatizo Wydad takavalaliki lepi, sisi hatukuwaalika, wamejichanganya mbele ya mdomo wa Simba, tukawaachia Simba ule mchezo. Haya, mara refa akatokea akasema, haya jamani, bebeni naniu masanduku haya, wepelekeni kwenye magoli. Sisi tukatoka pale tukaanza kubebabeba nyasi zile zote za bandia, tukaanza kuweka kwenye nyasi za nani hizi za ukweli, zile si bandia. Bado tukasema basi tukusanye magoli tuweke katikati, kwa sababu hii mechi ni mechi kubwa, kiwanja kikuwa kikubwa pia inakuwa shida, kwa weka kubwa na ndogo. Tukasogeza magoli tukapunguza. Haya, Wydad wakajipendekeza, mara mpira ndo ukaanza pale, filimbi ikapigwa, ikapigwa filimbi, tukaanza kucheza ngoma. Tumecheza ngoma pale, tumecheza ngoma za asili, madogori hayo. Tumecheza sana pale. Mara filimbi, refa filimbi akawa amepoteza. Kumbe jamaa akawa amemwibia filimbi refa. Umeona? Tumecheza pale ngoma, sio ngoma huyu wa Simba, ngoma hizi hizi ngoma unazozifahamu ndo tukawa tumecheza. Basi tukasema basi tupumzike. Haya, Wydad na wenyewe si wakatamani, wakasema basi Simba tucheze nao. Wakati Simba tunaogopa wasije wakatutafuna. Tukakimbia sisi tukaelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nani sanda zetu. Tukabadilisha sanda, tukakaa kwenye makaburi pale, basi baadaye tukaondoka. Tumetoka nje huko wakaanza kusema, Onana amefunga magoli mawili kwa Wydad sijui. Kwa nini baba? Sasa leo kwa nini baba wataenda kuisema huko nyumbani kwao? Kwa nini baba? Eti kwa nini baba? Kwa nini baba maana yake nini? Sasa leo ndo watoto wao watauliza kwa nini baba? Umekalia chuma mbili, huyo ni Onana. Alafu kingine, mashabiki wa mpira acheni unafiki, unauna. Nyinyi ndio mlikuwa mnasema Onana boxi sio galasa. Umeona sasa? Onana aliwahi kunipigia simu akaniambia, bwana mdogo, mimi hapa sipendi mechi mbovu mbovu hizi ndogo ndogo za ligi ya mbuzi. Mimi nataka ninawasubiri hawa Kobe wafike. Wakifika basi tutaona jinsi gani tunaweza ku Confederation Cup. Mimi nikasema sawa, usiwaite hawa Kobe, hawa ni watu kama wewe, si jambo zuri. Akasema si mbaya. Ndo mambo yaliyotokea, akawa amewapiga chuma mbili. Amenipigia simu sio muda hapa, akasema sasa bwana mdogo, waambie dada zako kwamba wafanye sherehe huko kwa sababu wana maneno mengi, mimi nina mpira wangu, acheni unafiki. Mimi nawaambia sasa mashabiki wa mpira, acheni unafiki, unafiki, unafiki sio mzuri. Mmemshabikia sana leo nani? Mnamshabikia kwa lipi? Mnamshabikia kwa mumwacheni mtoto wa watu, hataki kushabikiwa, mumwache. Na wakijipendekeza watu wengine, alivyonieleza kwamba atawapiga chuma nyingi sana. Kwa hiyo hapo Onana 2 na Simba Sport Club 2. Sasa sio Sport Club zile mnazovuta vijana, kweni makini. Ndio pale tukaondoka tukawa makini, baadaye tukaelekea tu tukawa nyumbani kwetu huko huko, ndio tulikozikuta hizi sanda hapa. Tukabeba tu maboksi yale, tukaondoka na nani na vinywaji vya kopo vile, basi tukachukua.